Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazojiri kila wakati. Utambulisho pekee uliosalia katika klabu ya Yanga ni ujio wa mshambuliaji mpya ambaye sasa yaelezwa kuwa yuko angani kuja nchini Tanzania. Yanga itamtambulisha mrithi wa Hafiz Konkoni kabla ya dirisha la usajili kufungwa majira ya saa 6 kamili usiku, kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti likiripoti taarifa hiyo. Kwa sasa Yanga inakaribia kukamilisha mazungumzo na mshambuliaji huyo kupitia mabosi wao Rais Engineer Hersi Said ambaye yuko nje ya nchi. Hapa nchini Hersi anasaidiana na afisa mtendaji mkuu Henry Mtine na mkurugenzi wa sheria Simon Patrick kuandaa mkataba huo ili mshambuliaji huyo akitua tu asaini haraka. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na gazeti la Mwanaspoti zaeleza ya kuwa huo ndio usajili pekee ambao unasubiriwa na kocha wa Yanga Miguel Gamondi, ambaye ujio wa mshambuliaji huyo ndio kitu pekee kitakachofanya aone wepesi wa majukumu yake ya kazi. Gamondi amewapa presha mabosi wa Yanga akiwataka kuhakikisha wanamsajili mshambuliaji huyo wakati ambaye jina lake halikuwekwa hadharani, mwenye uwezo wa kufunga ambaye atatumika kuanzia sasa kwenye mashindano ambayo timu hiyo itashiriki. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.